Daraja la Tanzanite likiwa limezinduliwa siku chache tu zilizopita, kiasi cha shilingi bilioni 243 zimetumika hapa. Tayari uhalifu unaanza kutajwa kutokea. Kamanda wa polisi kanda maalum Jumanne Muliro anakutana na waandishi wa habari.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa wawili ambao walikuwa wanajaribu kuharibu au kuhujumu miundombinu ya daraja hili la Tanzanite. Watuhumiwa hao wamekamatwa baada ya kukutwa wakijaribu kufungua baadhi ya vyuma ambavyo vimetumika kama ngazi za kujengea daraja hili na kutaka kuvichukua kwa ajili ya shughuli binafsi. Baada ya kukamatwa, wamehojiwa kwa kina, wanavichukua hivi vyuma kwa ajili ya nini na wanavipeleka kwa nani, na uchunguzi wetu ukikamilika watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Daraja hili limekuwa likilindwa kama ambavyo tumeona thamani yake ni kubwa, na kusema kweli jeshi halitakubaliana wala kuruhusu mtu yoyote au kikundi cha watu kujaribu kufanya hujuma ya aina yoyote kwenye daraja hili. Baada ya kuwakamata watuhumiwa hao wawili ambao tayari walikuwa wanajaribu kufungua hivyo vyuma vya ngazi ambayo ilitumika na inaendelea kutumika na wakandarasi katika marekebisho mbalimbali, chini ya daraja walikamatwa watu wengine 10 ambao walikutwa wakizagaazagaa na wakidai wanakusanya au kuokota vyuma chakavu.
Suala la uharibifu wa miundombinu analitaja kushika kasi katika jiji analolisimamia.
Daraja hili halina vyuma chakavu. Ni marufuku kwa mtu ambaye hahusiki na masuala ya kiufundi ya ujenzi au usimamizi wa daraja hili, mtu yoyote kuwa huku chini ya daraja hili. Kwa sababu za kiusalama na za kiulinzi, narudia, ni marufuku kwa mtu yoyote ambaye hahusiki na masuala ya kiufundi yanayohusiana na daraja hili kukutwa akiwa na zagaazagaa huku chini. Tukimkuta tutamkamata, tutamhoji kwa kina, madhumuni yake ni nini, malengo yake ni nini, kwa sababu jeshi litaona ni sehemu ya hawa watu ambao tumewakamata wakiwa wanajaribu kuzifungua hizi ngazi ambazo zimetumika katika kujenga daraja hili.
Nini kauli yake kwa wakazi wa jiji hili?
Naomba wananchi wa Dar es Salaam waendelee kutupa taarifa mbalimbali ambazo malengo yake ni kuhakikisha kwamba usalama unaimarika kwenye maeneo yetu, lakini pia miradi mingine yoyote ya serikali ambayo inajengwa au imemaliza kujengwa, kama kuna mtu au kikundi cha watu kinafanya njama za kuhujumu, watupe taarifa mapema kama tulivyozipata hizi na kuwakamata kabla matukio makubwa au hujuma kubwa hazijafanyika.
Kabla ya kuzungumza na waandishi wa habari, Kamanda Jumanne Muliro alifanya ukaguzi katika eneo hili la daraja la Tanzanite. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.